Lina program. Yesu ni programa. Maana tunasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 42, wewe u Simoni mwana wa Yohane utaitwa Kefa, inayotafsiriwa Petro, yani mwamba. Petro alikuwa na kaudhaifu kidogo, lakini akawa na program. Wewe ni mwamba. Anamuita jina, wewe ni mwamba, ana program. Kitendawili, kila unachofanya kwa nini unaniiga? Kila unachofanya kwa nini unaipa jibu ama mji? Kivuli. Kitendawili, na kondoo wangu nimeenda naye mnadani, nimerudi naye. Kivuli. Kitendawili, namkimbiza lakini simpati. Kitendawili, nikiingia kwenye nyumba anapotea, nikitoka kwenye nyumba anaonekana. Kitendawili. Kivuli. Kivuli ni shadow. Lakini ngoja nikwambie, Yesu anapoingia vivuli vinatoweka. Nikiwa nimesimama hivi, jua likiwa mbele yangu, kivuli kinakuwa wapi? Nyuma. Jua likiwa nyuma, kivuli kinakuwa wapi? Mbele. Jua likiwa utosini, kivuli kinakuwa wapi? Chini kwenye miguu, karibu kipotee. Fikiria, ningekuwa na uwezo wa kulivaa jua, si vivuli vingetoweka? Sasa Yesu anaitwa jua la haki. Yeye anapoingia vivuli vinatoweka. Mtakatifu Petro alikuwa na vivuli, weaknesses, vivuli. Lakini Yesu alipoingia kwenye maisha yake vikatoweka. Alikuwa na kivuli tunakiita strautophobia, the fear of the cross. Aliogopa msalaba. Yesu aliposema atakufa msalabani, akampeleka kando, akaanza kumshauri vibaya. Yesu akasema, rudi nyuma shetani. Hiyo sauti unayoisikia hiyo. Petro alikuwa anaogopa msalaba. Na wakati wamepanga kumua Petro, alitoroka. Akakutana na Bwana Yesu amebeba msalaba. Hiyo ni hadithi haiko kwenye Biblia. Akamuuliza, unaenda wapi Bwana? Akasema, naenda nisulubiwe mara ya pili kama unaogopa kusulubiwa. Alikuwa anaogopa msalaba. Akarudi tena akasema, msinisulubishe kama Bwana Yesu, lakini kichwa chini, miguu juu. Yeye alishindwa kutembea juu ya maji. Yesu alisema, alipoona akasema, Bwana niamuru nitembee. Yesu akasema, njoo. N-J-O, njoo. Petro alikuwa na imani ya kumtoa kwenye mtumbwi. Hakuwa na imani ya kumfanya atembee juu ya maji. Akatazama dhoruba, akaanza kuzama. Akasema, Bwana niokoe. Na yeye akamwokoa. Jina linaokoa. Akamwokoa. Petro Getsemani amelala usingizi. Yesu akaja, amkuweza kukesha pamoja nami, amelala. Kugeuka mlima, kugeuka sura, amelala. Lakini wakati wa kuongeza mikate akulala. Ndio maana Bwana Yesu anasema, nimekuombea, nimekuombea utakapokuwa umeimarika uwaimarishe wengine. Alipoingia kwenye maisha yake vivuli vikatoweka. Ninayemuongelea ni papa wa kwanza, ni Mtakatifu Petro. Yesu alimprogram akamwita mwamba, akamwita mwamba. Majina yana program.